Kikosi kinachofuata, bwana DCC, ni kikosi cha The Sipo.
Huku taifa la Kenya likiadhimisha siku ya mashujaa katika kaunti zote 47, wengi wa wakazi wa kaunti tofauti walieleza kutokuwa na sababu za kusherehekea.
Youth should also be empowered and made aware.
Katika kaunti ya Kilifi, kutokana na masaibu ya janga la njaa, wakazi hapa hawana sababu ya kutabasamu.
Wasifurahikie kuja kutuwekea sherehe kama hizi ikiwa kuna familia zetu baadhi zingine zinaendelea kuteseka na baa la njaa.
Huku vibarua hakuna, na watoto hata kusoma hawasomi, kwa wazazi hawana kitu, ni njaa tu imejaa, na unga saa zote unapanda.
Ni hali sawia katika kaunti ya Kiambu, eneo la Gatundu Kusini, ambapo wapigania uhuru ambao kwa sasa ni wakongwe wanalalamika kuwa maisha yao ni ya uchochole, wakidai kuwa serikali haijawapa marupurupu ya uzeeni, hasa kwa kuwa wao ni miongoni mwa washujaa wa nchi hii.
Wakati mzungu alitoka hapa, aliwacha mashamba yote hapa na akatupatia uhuru, lakini mashamba hatukujua vile serikali yetu ilifanya na mashamba yetu, kwa maana hatukupata hata chochote.
Na kufuatia uamuzi wa mahakama kaunti ya Bungoma kuhusu mgogoro wa ardhi wa Ogiek, wakazi wa Mlima Elgon sasa wamefurushwa kutoka makwao katika msitu huo. Na kufuatia misukosuko hiyo, hii leo katika hafla ya kuadhimisha siku ya mashujaa, naibu gavana Jennifer Mbatiany ametoa wito kwa serikali kuingilia kati na kukusanya maoni ya wakazi kabla ya kuwafurusha.
Hiyo ni mambo inaanza kuleta taharuki, na ninaomba kama inawezekana mpeleke huko public participation, watu waongeleshwe ili tusiwe na mambo mengine ambayo yanaweza kutokea.
Na katika kaunti ya Nakuru, eneo la Naivasha, kufuatia visa vya madai ya mauaji katika mto wa Naivasha, uimarishaji wa usalama ndio uliokuwa mjadala katika hafla hii ya siku ya mashujaa.
Tutahakikisha kwamba kuna usalama ya kutosha, na tumefanya mapping sehemu zote, tunajua wapi na wapi inaweza tokea matatizo, na hiyo itakuwa ni jukumu letu.
Harriet Chimea, Runinga ya K24.